Miongoni mwa jitihada zinazofanywa na serikali kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ni kuwajengea uwezo vijana katika kukuza na kuendeleza vipaji vyao. Kwa kulitambua hilo, Nancy Sumari ambaye ni mwanaharakati na mjasiriamali ameonyesha jitihada za kuweza kuwajengea uwezo watoto wanaoishi katika mazingira magumu kujifunza TEHAMA ili waweze kuwa wabunifu wazuri wa baadaye kwa kubuni vitu vitakavyoweza kutatua changamoto zinazoikabili jamii.
The Jenga Hub ambayo ni taasisi inayojikita kuwasaidia watoto kwenye mafunzo ya TEHAMA, hasa watoto ambao wametoka kwenye mazingira magumu. Mafunzo yote yanajikita kuwapa uwezo watoto wetu kuwa wabunifu wa baadaye kupitia teknolojia, waweze kuitumia, waweze kuizoea na teknolojia pia nayo iwazoee. Waweze kubuni vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaangalia changamoto zilizopo kwenye jamii yetu na zikaweza kuiaddress kwa kupitia teknolojia mapema iwezekanavyo, ili kadri wanavyoendelea kukua wanaboresha mawazo yao, wanatumia teknolojia zaidi katika utatuzi, na pengine si ajabu wakaja kuwa majina makubwa sana kwenye ulimwengu wa teknolojia na mengineyo duniani.
Je, mpaka sasa ni nini amekifanya kwa watoto hawa?
So far mafunzo yetu yamesaidia watoto kwanza kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye hesabu na kwenye lugha, lakini pia kujifunza mafunzo ya coding na robotics ambayo yanawasaidia sana kuwa analytical. Wanafanya analysis mbalimbali, wana uwezo wa kujifunza hesabu haraka zaidi kwa sababu teknolojia na hesabu bahati nzuri ni marafiki. Kwa hiyo pale ambapo mtoto anapata mafunzo ya ziada ya teknolojia pia yanamsaidia kwenye hesabu.
Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imekuwa ikitoa ufadhili kwa wabunifu na pia kuwajengea uwezo ili waweze kunufaika na bunifu zao.
Ufadhili wa COSTECH ndani ya huu mwaka utatusaidia sana kupanua wigo wa program zetu kwa watoto, yale mafunzo ya coding, robotics na junior engineering, lakini vile vile tunapenda sana kuanza kuwa onboard walimu na hizi training ili waweze kuzi apply madarasani, na pia tunatarajia kuanza kufanya research na kucollect data ya mitaala kwa ajili ya digital. Kwa hiyo hii mitaala hopefully kwa support ya COSTECH tunaweza tukaendelea kuimplement ndani ya mashule mbalimbali na kuweza kuempower walimu na kuhakikisha kwamba pia mtaala wetu unakuwa una utayari wa maisha ya teknolojia ambayo ni sasa na ya baadaye.
Uwepo wa kumbi za ubunifu ambazo serikali imeanzisha katika sehemu mbalimbali zitawezesha vijana kukutana na kufanyia kazi bunifu zao ambazo zitaleta maendeleo hasa kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano ya viwanda.
Mimi nafikiri kwa sasa hivi kama tulivyoona hata kupitia huu ufadhili kuna senta nyingi sana zinajitokeza kwenye nchi yetu, na hii ni indication nzuri kwa sababu bila hizi senta kuwepo wabunifu wasingekuwa na maeneo ambayo wanaweza wakajiattach. Nafikiri innovation hubs ziko nyingi sana sasa hivi Tanzania. COSTECH kwa kupitia ufadhili huu zinasimamia 15 ndani ya huu mwaka. Kwa hiyo pamoja na hii center ya COSTECH sasa hivi kuna maeneo mengi sana ambayo yanajitokeza, yana spring maeneo mbalimbali ili kuweza kusupport innovation za vijana na kuweza kutoa kama ni eneo ambalo wao wanaweza kutumia kama ni launchpad ya kuenda kwenye soko na kuingia duniani.
Je, ni changamoto zipi wanazozipata katika utendaji kazi wao?
Changamoto yetu kubwa katika Jenga Hub bado ni tuseme ni mwamko au uelewa. Mara nyingi unapokuwa unamuelezea mtu umuhimu wa kumfundisha mtoto au kumpa mtoto mafunzo haya tangu akiwa mdogo, wengi wanaona kama kwanza sio tatizo, lakini vile vile pia labda limekaa yani ni tatizo la kitajiri. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba teknolojia haitambui aliye juu au aliye chini. Teknolojia inakuja na inafanya disruption ya hali ya juu sana kwenye jamii zetu, kwenye maisha yetu. Kwa hiyo punde ambapo watu wote wanaweza wakatumia teknolojia na wakainteract na teknolojia kwa namna ambayo ni ya kiujuzi na ya kizoefu, ndipo ambapo tutaanza kuona mabadiliko makubwa sana kwenye Tanzania ya viwanda na zaidi kwenye Tanzania ya ubunifu na ya kuweza kujiendeleza na kuweza kujisimamia yenyewe peke yake na watu wake. Ushauri wangu kwa serikali kwanza ni kuendelea kuwaunga mkono vijana, kuendelea kuunga mkono ubunifu, kuendelea kuunga mkono teknolojia, kwa sababu Kwa kweli naendelea kusisitiza kwamba bila teknolojia au kwa kupitia teknolojia tutapata suluhisho ya vitu vingi ndani ya muda mchache, lakini pia tunaweza tukawafikia watu wengi. Ubunifu mkubwa sana umeweza kutokea Tanzania ndani ya hii miaka. Tunaweza tukaona teknolojia nyingi hata hapa COSTECH. Ubunifu wa ajabu na wa kipekee sana umeweza kusaidia watu wetu. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea kuungana mkono na tukakusanya nguvu pamoja, na hisi tutafika mbali zaidi. Kwa hiyo serikali kama ndio inayotusimamia wote ndani ya huu ulimwengu wa teknolojia, basi hauna budi kutuendelea kutuunga mkono.
Ama kweli serikali pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwekeza kwa mbunifu huyu, tunaweza kuharakisha upatikanaji wa ajira kwa vijana, hivyo kujipatia kipato na kukuza uchumi wa taifa.